Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga wakiwa katika uwanja wao wa Mkwakwani wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo mchezo huu kwa upande wa Simba utakuwa ni mchezo wa raundi ya 18, huku kwa upande wa Costal Union na Tanga mchezo huu utakuwa ni mchezo wao wa raundi ya 19. Mchezo huu kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya soka ya Simba kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 17, Simba wameshinda michezo 11, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo miwili. Simba ameshinda magoli 21 huku yeye akiruhusu mabao 6. Simba kwa upande mwingine ana pointi 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Costal Union ya Tanga wao wanakamata nafasi ya 12. Wamecheza michezo 18, Coastal wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 7. Coastal wamefunga mabao 14 na wao kuruhusu magoli 20. Wana pointi 21. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu Simba ameizidi pointi 16 klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga. Mara ya mwisho Simba kukutana na Coastal ulikuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ya NBC na Simba aliweza kubana mbavu ya sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin kwamba siku ya leo ni wachezaji wawili tu wa kikosi cha Simba ambao watakwenda kukosekana, ni Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha na team captain fantastic Joe Raphael Bocco. Lakini wachezaji wengine wote wapo tayari kupambana siku ya leo kuhakikisha klabu ya soka ya Simba inaondoka na pointi tatu, magoli mengi katika uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi, usiache kulike video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Costal Union Tanga majira saa 10 jioni katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kama kawaida basi golini atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Hakika kila mtu anaujua uwezo wa golikipa huyu namba 1 Tanzania. Aishi Manula atakwenda kuanza golini dhidi ya Costal Union na Tanga. Ifahamike kama kawaida kocha Pablo Franco Martin atakuja na mfumo wa 4 2 3 1, miongoni mwa mfumo ambao anapenda kuutumia sana. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Na namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Aishi Salum Manula. Na kama kawaida double pivot, viungo wakabaji wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, na namba 8 wake atakwenda kusimama Sadio Kanouté, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa ana kiwango bora sana. Ukiangalia mchezo wa mwisho Simba dhidi ya USGN aliweza kufunga goli na aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu Sadio Kanouté. Na viungo washambuliaji watatu wa juu wa klabu ya soka ya Simba, nambari 7 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, na namba 11 ni Bernard Morrison mzee wa kukera. Na wachezaji ambao katika viwanja vya mikoani wanaweza kucheza soka la aina yote. Kwa hiyo mwalimu ameweza kuanzisha viungo washambuliaji hao. Lakini kama kawaida striker wa Simba atakwenda kuanza mchezaji ambaye ameng'aa mechi ya mwisho Chris Kope Mutshimba Mugalu Anemo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo dhidi ya Costal Union Tanga. E bwana, kwa bustaini na eneo la comment ka comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.